Ama kutokuwepo kwa kundi la The Mafik kumepungua nini kwenye muziki wako?
Kwenye muziki wangu hapajapungua kitu, ila pameongeza kitu. Yeah, kwa sababu Hamadai before ya The Mafik alikuwa anasimama yeye kama yeye kama solo, umeona bana, na tayari watu walikuwa wanamfahamu Hamadai. Kwa hiyo kuja kwa The Mafik pia
Kukamfanya Hamadai kufahamika zaidi,
kukamfanya Hamadai kufahamika zaidi na kuifanya The Mafik, yani Hamadai pia kuifanya The Mafik ifahamike zaidi. Sio, umenielewa vizuri? Yani The Mafik imemfanya Hamadai afahamike zaidi na The Mafik pia imesababishwa kufika zaidi kutokana na Hamadai, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanapenda mziki wangu mimi, so ikabidi wapende pia na mziki wa The Mafik.
kufahamika kwa sababu ya The Hamadai.
Lakini pia identity, yani kwamba ndani mule ukimzungumzia Mbalamwezi, ukamzungumzia labda Rhino, mimi niliwavuka kidogo step kwenye industry, kwenye mainstream, yehe.
Kwa sababu ulikuwa tayari umeshatangulia na umeshatoa kazi zako.
Kwa hiyo nilikuwa kama ndio kioo cha kuwatambulisha pia na wale wenzangu kwamba yani mtu anapoona kumbe huyu jamaa yupo, kumbe umeona bana.
Huyu yuko na hawa, okay.
Kwa hiyo hiyo ikazidi kuleta chachu zaidi.